الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، muda huu wa baada ya swala ya dhuhuri tutakuwa na darsa ya kitabu Majalisu Shahri Ramadhana. Kitabu hiki Majalisu Shahri Ramadhana ni kitabu cha Sheikh Al-Allama Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, ambacho kimekusanya hukumu nyingi na mambo mengi yanayofungamana na siyam na kuraghibishwa ndani yake jambo hilo, kadhalika masala ya qiyam, kisimamo cha usiku, kadhalika masala ya zaka na mengineyo. Asili ya kitabu hiki kama anavyoeleza Sheikh mwenyewe rahimahullahu ta'ala kinatokana na kitabu kinachoitwa Qurratul Uyuni al-Mubsira bitalkhisi kitabi at-Tabsira, ambacho ni cha al-Imam Abu Bakr bin Muhammad ibn Umar al-Mulla al-Hanafi, ndio asili ya kitabu hiki. Lakini yeye amefanya taadilat, yani kuna sehemu ameongeza na sehemu nyingine amepunguza, na ameleta maneno mengine, akaweka ahkamu mbalimbali na adab, akazifanya taratibu mzuri zaidi, ambao yeye ameona kwamba utakuwa na manufaa na ni wepesi kwa talibul ilmi kukisoma kitabu hiki na kupata faida. Akakiita kitabu hiki kwa jina hili Majalisu Shahri Ramadhan, yani vikao vya mwezi wa Ramadhani, majalisi za mwezi wa Ramadhani. Akaanza na majlisi ya kwanza fi fadli shahri Ramadhan, almajlisu alawwal fi fadli shahri Ramadhana, majlisi ya kwanza kuhusu fadla za mwezi wa Ramadhani. Anasema alhamdulillahi alladhi anshaa wa bara, sifa njema zote ni stahiki au ni zenye kumthibitikia Allah ambaye ameumba, ameanzisha kuumba, wa bara na akatengeneza. Allah subhanahu wa ta'ala ameanza kuumba na akatengeneza kadhalika, kama ilivyokuja kule huwa Allahu al-khaliqu al-bari'u al-musawwir. Al-khaliqu ni muumbaji, al-bari'u mtengenezaji, al-musawwir mwenye kutia sura. Wa khalaqa al-ma'a wath-thara, na ambaye ameumba maji na mchanga. Athara ni mchanga au udongo. Wa abda'a kulla shay'in wa dhara, na akakivumbua kila kitu na akakitengeneza vizuri, kwa sababu dhara ina maana ahsana, kadhalika dhara kwa maana ya batha wa kathar, akatawanya, amekianzisha kisha akakitawanya. Tunasema dhara ar-rihu au dharat ar-rihu at-turaba, umetawanya udongo, kutawanya upepo umetawanya mchanga. Dhara, dharat, kwa inaweza kawa kwa maana ya kutawanya. Kwa ameumba alafu akawatawanya viumbe, kama ilivyokuja katika aya mwanzo ya suratul Nisa, ya ayuhan nas ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha, kisha akasema wabatha minhuma rijalan kathira, akatawanya akawaeneza watu wakawa wanasambaa katika miji. Kwa amefanya hivyo Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana watu wakaa mahali pamoja, mara wasikie mwingine akauko porini, Anzisha mji, mara watu wengine wenda wamfuate, ndio watu wanatawanyika katika ulimwengu. La yaghibu an basarihi, hakifutu hakijifichi katika uoni wake. Saghiru namli, aliye mdogo katika uoni wake. Saghir, aliye mdogo katika sisimizi au mdudu chungu. Fi llaili idha sara, katika wakati wa usiku anayetembea, sisimizi mdogo kabisa anayetembea kwenye giza la usiku, Allah subhanahu wa ta'ala anamuona, hata kama anatembea huko chini ya jabali, huko kwenye msitu mkubwa usiku, giza la usiku, lakini Allah anamuona kwamba yule anakwenda na yuko katika hatua ya ngapi na anaelekea wapi. Wala ya'zubu an ilmihi mithqalu dharratin fil ardi wala fis samaa, wala ya'zubu an ilmihi, wala hakijifichi katika ilmu yake. Wala ya'zubu an ilmihi, wala hakijifichi katika ilmu yake, hakijifichi katika ilmu yake. Mithqalu dharratin fil ard, uzito wa mdudu chungu. Dharra inaweza kufasiriwa kwa maana ya naml, kadhalika dharra inatafsiriwa kwa punje ndogo kuliko zote, punje ya dharra, punje ndogo kuliko zote. Kwa hiyo hakijifichi katika ilmu yake, au haujifichi katika ilmu yake uzito wa dharra katika ardhi, wala fi sama, wala katika mbingu, hakuna kinachojificha, kama anavyosema subhanahu wa ta'ala, la ya'zubu anhu mithqalu dharratin fi samawati wala fi al-ard wala asgharu min dhalika wala akbar illa fi kitabin mubin. Haijifichi kwake yeye subhanahu wa ta'ala uzito wa sisimizi katika mbingu wala katika ardhi, wala kilichokuwa kidogo kuliko hicho wala kikubwa kuliko hicho, hakuna kinachokificha, wala asghar min dhalik. Kwa vyote vya katika ilmu yake subhanahu. Lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard, ni vyake yeye vilivyomo katika mbingu na vilivyomo katika ardhi. Wa ma bainahuma, na vilivyomo kati ya mbingu na ardhi. Na sisi tufahamu kwamba baina ya mbingu na ardhi kuna makhlukati au viumbe vingi vya ajabu na vikubwa tunavyovijua na tusivyovijua. Lakini hayo masayari makubwa makubwa yanayotajwa ambayo ni makubwa kwa mara elfu kwa dunia, yako baina samai wal ardhi, bali vinginevyo vilivyokuwa vikubwa zaidi kuliko dunia viko baina samai wal ardhi. Hayo magalaxy na mingineyo na kila kitu ambacho kinaelea katika anga, vyote hivyo ni vyake subhana, vilivyomo katika ardhi na vilivyomo katika mbingu na vilivyomo baina ya mbingu na ardhi. Wama tahta thara, na vile vilivyopo chini ya mchanga, chini ya ardhi. Huko ndani ya ardhi kuna vitu vingi ambavyo sisi hatuvijui, Allah subhanahu wa ta'ala anavijua na ni vyake. Miamba iko katika ardhi, mito, wanyama, wadudu na kila kitu, bahari na kila kitu kilichopo chini ya ardhi, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni chake yeye, na yeye ndiye aliyekiumba. Wa in tajhar bil qawl, na ukidhihirisha kauli, ukiifanya dhahiri kauli au ukidhihirisha kwa kauli, yani ukifanya kauli yako kwa dhahir ukasema watu wakakusikia, fa innahu ya'lamu as-sirra wa akhfa, hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala anaijua iliyo siri na kilichojificha zaidi kuliko siri. Anajua siri na kilichojificha zaidi. Kwa hiyo wewe ukidhihirisha kauli au ukifanya siri, wa asirru qawlakum aw ijharu bih, fanyeni siri kauli au dhihirisheni, yote ni sawa kwake subhanahu wa ta'ala. Yani ukizungumza kwa siri na ukizungumza kwa dhahir, vyote hivyo kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kama alania, ni kama dhahiri tu, hakuna kinachojificha. Allahu la ilaha illa hu, yeye Allah ndiye ambaye hapana mwenye kuabudiwa kwa haki ila yeye. Lahul asmaul husna, ni yake yeye majina yaliyo mazuri.
Majina mazuri ni yake subhanahu wa ta'ala, majina yake yana ukamilifu ambayo hana upungufu ndani yake, na maana zake ni nzuri, na majina yanalingana na dhati yake subhanahu wa ta'ala, na yanalingana na uhalisia ulivyo. Tofauti na mwanadamu, anaweza akaitwa Muhammad. Muhammad maana yake ni mwenye kuhimidiwa, mwenye kusifiwa, kwa maana ana sifa nzuri, jina laitwa hivyo, lakini pengine sifa zake ni mbaya, pengine akawa ni mudhammam, au mtu akaitwa Aliyun fa idha huwa safil, kwamba huyu ni mtu mtukufu wa juu, kumbe ni mtu wa chini tu. Saidun fa idha huwa shaqiyun. Majina kwa watu hayabadilishi uhakika. Mtu anaweza akawa jina lake ni hili, lakini maana yake ni maana. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akiambiwa ni ghafurun, basi ni ghafuru kweli. Rahimun, basi ni rahimu kweli. Jawadun, basi ni jawadi kweli. Karim, wa hakadha. Walahu al-asmaul husna. Khalaqa Adama fabtalahu. Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba Adam kisha akamjaribu, akampa mtihani. Alimpa mtihani Adam alayhi salatu wassalam, na katika mtihani aliyompa yeye na mke wake akamwambia la taqraba hadhihi ash-shajara, msiukurubie mti huu. Lakini shaitani akamtia wasiwasi, wakaula ule mti, wakatolewa katika janna, wakatolewa peponi. Kwa hiyo walipewa mtihani na Allah subhanahu wa ta'ala, wakafeli katika mtihani ule. Thumma jitabahu, kisha akamteua, fataba alayhi, akamkubalia tauba, kwa sababu Adam alitubu kama ilivyokuja katika Al-A'raf kwamba alitubu na akakiri makosa yake, akamwomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Fataba alayhi, Allah akamkubalia toba, wahada, na akamuongoza. Wabaatha Nuhan fasanaa alfulka, kwa sababu majlisi ya kwanza ameirefusha, lau kama sikurefusha basi tungetoa maelezo katika haya, lakini ayati zimekuja kueleza jambo hili, lakini wakati hautatutosha. Wabaatha Nuhan, na akamtuma Nuh, fasanaa alfulka biamri llah, akatengeneza jahazi kwa amri ya Allah. Anisna'il fulka, Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia tengeneza jahazi. Wakati alipolingania watu wake, alitumwa kwa jamaa zake, falabitha fihim alf sanatin illa 50 ama, akakaa kwao akiwa anawalingania miaka 950, 1000 kasoro 50, analingania tu, watu hawaamini, hawataki. Fama amana ma'ahu illa qalil, hawakumwamini yeye isipokuwa watu wachache sana. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala baada ya Nuhu alayhi salatu wassalam kutadhara kwa Allah na kuomba msaada, aliposema inni maghlubun fantasir, mimi nimeshindwa, anni maghlubun, kwamba mimi ni mwenye kushindwa tayari, siwawezi mimi, nimeshashindwa na watu hawa, basi ninusuru. Allah subhanahu wa ta'ala alichokifanya akamwambia tengeneza jahazi. Watu wakashangaa, atengeza jahazi nchi kavu, jahazi kubwa tena nchi kavu. Huyu Nuhu ana wazimu, watu watengeza jahazi pwani huko, yeye atengeza nchi kavu huko. Huyu ana kichaa, huyu majnunun wasdujir, ni mwenda wazimu, na akakemewa, akatengeneza biamri llahi, kwa amri ya Allah, wajara, na likapita likatembea lile jahazi, kwa maana maji yakafufurika na mengine yakatoka mbinguni, kama ilivyoelezwa kisa chake katika sura mbalimbali. Wanajja al-khalila minan nari, na akamuokoa al-khalil Ibrahim, kipenzi mwandani wa Allah Ibrahim, minan nari, akamuokoa na moto. Fasara harruha, ukawa ule lile joto lake, joto la ule moto, fasara harruha, likawa joto lake bardan wa salaman alayhi, ni baridi na ni salama juu yake. Fa'tabiru bima jara, basi zingatieni kwa yale yaliyopita, yazingatieni sana. Wa ata Musa 9 ayatin, na akampa Musa alama 9.
9 ayati mufassalat kama zilivyotajwa katika suratul A'raf. Akampa alama 9. Famaddakara Fir'aun wa mar'awa, hakukumbuka Firaun, hakuonyeka Firaun na wala hakuogopa. Alionywa Nabiullah Musa alayhi salatu wasalam, alimuonya Firaun na akamtahadharisha dhidi ya adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fakadhaba wa asa, akadhibisha akaasi, bali fahashara fanada, akawakusanya watu na akalingana, akawaambia ana rabbukumul a'la, mimi ndiye Mola wenu Bwana wenu wa juu zaidi. Huyu Musa anadai tu anamuumba, ana Bwana anayemwabudu, lakini mimi ndio zaidi. Anadai Mola wake yuko juu, lakini mimi ndio a'la minhu. Wa ayyada Isa biayatin, na akamtia nguvu Isa kwa ayat, kwa alama, kama alivyoeleza Allah katika suratul Maida, katika Al Imran, wa idh ayyadtuka bi ruhil qudus tukallimu an-nasa fil mahdi wa kahla, kumbuka tulipokupa nguvu wewe kwa Ruhul Qudus, kwa Roho Mtakatifu Jibril, ukawa unawasemesha watu katika kipindi cha lezi, kipindi cha utoto na katika kipindi cha utu uzima. Tukallimu an-nasa fil mahdi wa kahla wa idh 'allamtuka al-kitaba wal hikmata wat tawrah, na tukumbuka tukufundisha wewe kitabu na hikma na Taurat wal Injil. Allah subhanahu wa ta'ala alimpa Isa ibn Maryam ayat. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala zile ayat, anasemaje katika sura al-Maida? Isa ibn Maryam adhkur ni'mati alayka wa ala walidatika idh ayyadtuka bi ruhil qudus tukallimu an-nasa fil mahdi wa kahla wa idh 'allamtuka al-kitaba wal hikmata wat tawrata wal injila wa idh takhluqu min at-tini كهيئة الطير بإذني فتنفخ فيه فتكون طيرا بإذني وتبرئ الأكمه والأبرص بإذني وإذ كففت بني إسرائيل عنك إذ جئتهم بالبينات فقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين. Zile ni ayati Allah subhanahu wa ta'ala alimpa Nabiullahi Isa alayhi salatu wassalam, akawa anawasemesha watu akiwa mtoto mchanga. Kadhalika alikuwa akiwahuisha wafu kwa idhini ya Allah, akiwaponya wenye mbalanga na upofu wa kuzaliwa, mtu kazaliwa kipofu alikuwa akimponya kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ayyada Isa biayatin, na akamtia nguvu Isa kwa alama nyingi, tabharu alwara, ambazo zinawatopea watu, zinawashangaza na kuwatopea watu, watu hawezi kuleta mfano wake. Wa anzala alkitaba ala Muhammadin, na akateremsha kitabu juu ya Muhammad, fihi albayinatu walhuda, kuna ndani yake hoja za wazi wazi na muongozo. Wa ahmaduhu, asema ahmaduhu ala ni'amihi allati, ninamhimidi yeye Allah juu ya neema zake ambazo la tazalu tatra, hazijaacha kuwa ni zenye kufuatana. Neema za Allah zinafuatana juu yetu, kitoka hii na kuja hii, kitoka hii na kuja hii, ala marri duhur, ala marri shuhuri wazaman, kila siku na kila wakati. Lau kama atakatisha Allah neema zake kama unavyokatika umeme huwa TANESCO, twafa sote tuangamia. Tarfata aini pap, basi sote tuangamia, hakuna atakayebaki. Lakini kwa rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala huleta neema zake kwetu sisi, kwa sababu katika neema zake ni huko kupumua kwako na moyo wako kupiga. Ukisimama umekufa, ambao amepatwa na saktatun qalbiyya, amekufa kwa sababu moyo ulisimama. Ukisimama pap, na wewe kadhi yako nayo imeshaisha. Allahu almusta'an. Nahmaduhu ala ni'amihi, ninamhimidi yeye juu ya neema zake, allati, ambazo la tazalu tatra, hazijaacha kuwa ni zenye kufuatana, zinakuja kwa kufuatana. Wa usalli wa usallim ala nabiyihi Muhammadin, namtakia sala, namuombea sala na namwombea salam mtume wake Muhammad almabuthi fi ummi alqura, aliyetumwa aliyepelekwa katika ummi alqura, mama wa miji Makka hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumwa kutokea ummu alqura Makka.
Sallallahu alayhi wa ala sahibihi fil ghari, amsifu yeye Allah subhanahu wa ta'ala na juu ya sahibi yake sahibi yake katika pango, fil ghari, katika pango. Kusema salla kwa maana ya kumsifu ni jambo la sawa, ni tafsiri ya hadithi. Salatullahi ala rasulihi thanauhu fil mala'i al-a'la, ni kule kumsifia kwake, akamtaja kwa uzuri. Kwa hiyo na sahibi yake katika pango ambaye ni Abi Bakrin, bila ya mira, pasi na ubishi, hakuna ubishi katika hilo kwamba ndio sahibi yake alikuwa naye katika pango. Idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana, ndio sahibi yake. Wa ala Umar almulham fi ra'yihi, na pia zimshukie swala hizo Umar mwenye kujuzwa kwa ilham katika rai yake. Fahuwa binuri llahi yara, kwa sababu yeye kwa nuru ya Allah anaona. Umar radhiallahu ta'ala anhu alipewa uwezo wa kuyaona mambo. Kwa nini tusifanye hivi? Alafu vile anavyofikiria yeye yawa ndio sawa. Ya Rasulullah, kwa nini isiwekwe hijabu kwa wake zako? Aja aya hijabu. Kwa nini tusifanye? Kuna mambo kadhaa yamemuwafiki, kama miongoni mwa hayo hijab. Nyingine na kuua wale mateka. Rai tufanyeje, tuwaue au tuwache huru? Watu wakatoa ushauri, wengine bwana tuwatoze fidia, wengine ikaja rai kuwafiki ya Umar kwamba hao ni kuchinjwa kama alivyosema Umar. Nyingine makamu ya Ibrahim, kwa nini tusiswali hapa ya Rasulullah? Ikaja wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Kwa Umar al-Mulham ambaye binuri, fahuwa binuri llahi yara, basi yeye kwa sababu ya nuru ya Allah anaona. Wa ala Uthmana zawji ibnatayhi, na zimshukie Uthmani ambaye ni mume wa binti zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana kwamba Uthman radhiallahu ta'ala anhu aliwaoa mabinti wawili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye wa kwanza alikuwa ni Ruqayya binti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye alifariki katika mwaka wa pili Hijiria, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko amekwenda kwenye vita vya Badri. Alikuwa akiugua wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko Badri, jambo ambalo lilimzuia Uthman radhiallahu anhu kuhudhuria katika vita vile. Akafariki Ruqayya, kisha akamuoa, akaozeshwa nani mwingine? Ummu Kulthum bintu Muhammad. Kwa hiyo ni mume wa binti wawili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hili halijatokea kwa yoyote, halijawahi kutokea kwa mtu yoyote kuwa amewaoa banati au binti wawili wa Mtume yoyote yule. Ma kana hadithan yuftara, hayakuwa ni mazungumzo yenye kuzuliwa. Wa ala ibni ammihi Ali, na zimshukie vile vile mtoto wa ammi yake ambaye ni Ali, bahri ulum, bahari ya elimu nyingi, wa asadi shara, na simba wa vita, Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu. Wa ala baqiyati alihi wa ashabi, na ziwashukie baki waliobakia katika jamaa zake na masahaba zake, alladhina intashara fadluhum, ambao zimetangaa fadhila zao, fil wara, wa watu, wasallama taslima, na ampe amani kumpa amani. Ikhwani, laqad adallana shahrun karimun wa mawsimun adhim, hakika umetufikia sisi mwezi mkarimu, mwezi mtukufu. Suala kuwa Ramadhan ni shahrun karim ni jambo limekuja katika nusus. Baadhi ya watu walikuwa wanapinga, sema si karim, mubarak. Kuwa karimu ni jambo limekuja katika nusus, limethibiti ile shahrun karim, na athari mbalimbali zimekuja. Wa mausimun adhim, na msimu mtukufu. Ni jambo msimu huu wa kukaririka kila mwaka unakuja, lakini msimu mtukufu. Yuadhimu Allahu fihi al-ajra, anayafanya makubwa Allah katika mwezi huu malipo. Wayujzilu almawahiba, na ukithirisha vipawa, hutoa sana vipawa vyake vinakuwa vingi, jazila. Wayaftahu abwaba alkhairi fihi likulli raghib, na huifungua milango ya khairi katika mwezi huu kwa kila mwenye kutaka khairi yani.
Yaftahu Allah, Allah subhanahu wa ta'ala anaifungua milango ya pepo, anaifungua milango ya khairat. Shahrul khairati wal barakat, mwezi wa khairi nyingi na baraka nyingi. Shahrul minahi wal hibat, mwezi wa kutunukiwa, watu kupewa tunu, wakapewa tu, ni mwezi wa kupewa tu huu, si kupewa pesa. Al-ajru min Allah azza wa jalla, ni mwezi wa kupewa watu, na ni mwezi wa hiba, kupewa zawadi. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ambao imeteremshwa ndani yake Quran. Hudan linnasi, hali ya kuwa ni mwongozo kwa watu. Wa bayinatin, na ni mwongozo vile vile, min alhuda walfurqan, mwongozo wa huda wa uongofu, yani hoja za kubainisha uongofu, walfurqan, na kupambanua baina ya haki na batil. Shahrun mahfufun birrahma, mwezi wenye kuzungukwa na rahma, walmaghfirati walitqi minan nar, na msamaha na kuachwa huru na moto. Awaluhu rahmatun, mwanzo wake ni rahma, wa awsatuhu maghfiratun, na katikati yake ni maghfira, wa akhiruhu itqun minan nar, na mwisho wake ni kuachwa huru na moto. Imepokewa, imekuja katika hadithi, lakini la yasihu, kwamba mwezi wa Ramadhani awaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa akhiruhu itqun minan nar. Alhadithu la yasihu, hadithi haisihi katika ile. Ishtaharat bifadlihi al-akhbaru, zimetangaa kwa sababu kwa fadhila za mwezi huu, zimetangaa kwa fadhila zake habari. Habari zimekuja kwa wingi kabisa kwamba mwezi huu una fadhila. Watawatarat fihi al-athar, na zimekuja kwa wingi kwa tawatur athar. Fa fi sahihaini an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, imekuja katika sahihi mbili kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha jaa ramadhanu futihat abwabul janna, inapokuja Ramadhani, pindi itakapokuja Ramadhani hufunguliwa milango ya pepo, wa ghulliqat abwabun nar, na hufungwa milango ya moto, wasuffidat ash-shayatin, na utiwa pingu mashayatini. Wa inma tufattahu abwabul janna fi hadha ash-shahri, hakika si vingine hufunguliwa milango ya pepo katika mwezi huu, likathrati al-a'mali as-salihah, kwa sababu ya wingi wa amali njema. Watu wafanya mambo mema sana, hata wale wanaozembea katika khairi basi wanajitahidi wakafanya mambo mema. Wale wenye kuzembea pia hufanya, hata wale ambao hawafanyi kabisa wanajitahidi wanafanya, na wenye kufanya wanashamiri katika hilo. Kwa hiyo ni mwezi ambao unakithiri ndani yake mambo mema. Watarghiban lilamilin, na zimefunguliwa pepo kwa ajili ya kuwapendezesha wenye kufanya amali. Kwa nini zimefunguliwa milango ya pepo? Likathrati al-a'mali saliha wa targhiban lil'amilin, kwa sababu ya kukithiri matendo mema, kadhalika kwa sababu au kwa ajili ya kuwapendezesha wenye kufanya amali. Watughallaqu abwabu an-nar, na hufungwa milango ya moto, liqillati al-maasi min ahli al-iman, kwa sababu ya uchache wa maasi kwa watu wa iman. Wale wenye imani ikishaingia Ramadhani, Ramadhani imefika, ngoja ni achane na jambo hili. Kama alikuwa na mambo yake ovyo ovyo, ayaacha kwanza, kweli maasi yanapungua. Watusaffadu shayatinu fatughallu, watiwa pingu na utiwa pingu mashayatini, fatughallu, wakafungwa mashayatini, fala yakhlusun ila ma yakhlusuna ilayhi fi ghairihi. Kwa hiyo hawakomboki, hawatakasiki kuliendea lile ambalo walikuwa wakitakasika nalo katika miezi mingine, fi ghairihi, katika miezi mingine. Kwa hiyo hawawezi kulifanya, hawawezi kujifungua wakaliendea jambo lile. Kwa hiyo wabaki wewe na nafsi yako, al-ammaratu bisu. Warawa al-Imam Ahmad rahimahullah an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, na amepokea al-Imam Ahmad rahimahullah kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama qal, amesema, u'tiyat ummati khamsa khisalin, umepewa umma wangu mambo matano. Mafuuli wa kwanza ni hiyo ummati, ndio itakuwa ndo naibul fa'il. U'tiyat ummati, imerufaishwa kwa dhamma muqaddara ala ma qabla ya'i almutakallim Mana min dhuhuriha ishtighalu almahall biharakati almunasaba, ndio kusema ummati khamsa mafuli wa pili, sawa. Wa u'tiyat ummati khamsa khisalin fi Ramadan, wamepewa ummati wangu mambo matano katika mwezi wa Ramadhani. Lam tu'tahun ummatun min al-umami qablaha, hawakupewa hayo umma wowote katika umam kabla yake. Khulufu fami saimi atyabu inda Allahi min rihi almisk, harufu mbaya. Khulufu inasoma kwa dham, kadhalika kwa fath kama itakavyokuja huko mbele. Khulufu fami as-saimi ni harufu mbaya ya kinywa cha mwenye kufunga. Hadithi hii kwa lafzi hii ilivyokuja, isnaduhu dhaifun jidda, dhaifun jidda, lakini ukiangalia baadhi ya alfadhi zilizomo humu zimo katika hadithi nyingine zilizo sahihi kama hii, la khulufu fami saimi atyabu inda Allahi min rihi almisk, ni hadithun sahihun akhrajahu shaykhan. Umepewa umati wangu mambo matano katika mwezi wa Ramadhani, hawakupewa hayo mambo umma wowote katika umma zilizokuwa kabla yake. Harufu mbaya ya kinywa cha mwenye kufunga atyabu inda Allahi, ni nzuri zaidi mbele za Allah, min rihi almiski, kuliko harufu ya miski. Ataeleza katika mambo yanayofuata mambo matano hayo. Watastaghfiru lahumul malaikatu hatta yuftiru, na wanawaombea wao msamaha malaika mpaka watakapofungua, mpaka wakati wa kufungua wanaombewa maghfira na malaika. Wayuzayinu Allahu kulla yawmin jannatahu, na anaipamba Allah kila siku pepo yake. Wayaqul, na anasema Allah subhana, yushiku ibadi salihun, yushiku ibadi salihun an yulqu anhum almaunata waladha wayasiru ilayki, wanakurubia waja wangu wema, an yulqu anhum almaunata, kuondoshewa kwao gharama, yani uzito ule, wal adha, na udhia, wayasiru ilaik, na wakawa kwako, wakafika kwako, yani wakati wowote wanaweza wakaja hawa waja wangu wema. Watusaffadu fihi maradatu shayatin, na utiwa pingu katika mwezi huo wale waliobobea katika maasi, katika mashayatin. Fala yakhlusuna ila ma kanu yakhlusuna ilayhi, kwa hiyo hawakomboki, hawatakasiki kuliendea lile ambalo walikuwa wakitakasika nalo, fi ghairihi, katika mwezi mwingine hawawezi kuliendea hilo, wamefungwa, wamezuiliwa. Wayughfaru lahum fi akhir laila, na usamehewa wao katika mwisho wa usiku, yani usiku wa mwisho, fi lailati alakhira, ule usiku wa mwisho. Qila ya Rasul Allah, ahiya lailatul qadri, akaulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, huo ni lailatul qadri, usiku huo ndio ule usiku wa cheo? Qala la, akasema hapana. Walakin al'amila, lakini mwenye kufanya amal, innama yuwaffa ajrahu idha qada amalahu, hakika hapana vingine, yuwaffa al'amilu, atalipwa mwenye kufanya amal, ajrahu, ujira wake, idha qada amalahu, pindi anapomaliza amali yake. Maadamu ashamaliza amali yake, basi atalipwa, atasamehewa madhambi. Ikhwani, enyi ndugu zangu, hadhihi alkhisalu alkhamsu iddakharaha Allahu lakum, haya mambo matano haya amewawekea akiba Allah, ameyaweka akiba Allah kwa ajili yenu. Hadhihi alkhisalu alkhams, haya mambo matano haya, iddakharaha Allahu lakum, ameyaweka akiba Allah kwa ajili yenu. Wa khassakum biha, na amewahusisha nyinyi kwayo. Wa khassakum biha, na amewahusu nyinyi kwayo. Min baini sairi lumam, kati ya baki ya umam wengine hawakupewa, mmepewa nyinyi, tumehusishwa nyinyi. Wamanna alaikum, na amewaneemesha juu yenu. Liyutammima biha alaikum ni'am, ili atimize kwayo juu yenu ni'am. Wa kam lillahi alaikum min ni'amin wa fadail, na ni ngapi, ni neema ngapi za Allah ziko juu yenu na fadhail, kwa maana nyingi, kwa sababu ni kam khabaria. Wa kam ngapi, yani nyingi. Kuntum khaira umma, mmekuwa nyinyi umma ulio bora, bora ya umma. Ukhrijat linnas, uliodhihirishwa kwa watu. Katika umma zilizodhihirishwa, basi nyinyi ni umma mbora uliodhihirishwa kwa watu. Ta'muruna bil ma'ruf,